Ndio baba, ameteseka muda mrefu.
Ndio mke wako huyo?
Mungu akubariki tena akuzidishie, akutie nguvu na kila silaha itakayoinuka dhidi yako tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa kuwa umeponya baba huyu. Ubarikiwe.
Umetoka wapi mama?
Mimi au anakaa Uyole, mimi nakaa Nzovwe.
Nzovwe. Brother, huyu ni mke wako?
Mefika mwisho, mefika mwisho, shetani ameshindwa,
Anatema sumu.
shindwa. Haleluya.
Toa yote, toa yote. Toa yote, toa yote. Toa yote, yes. Yote. Simai kile basi au toa yote. Toa yote. Toa yote. Wewe unataka Mungu afanye nini kwa mke wako? Amponye. Amekuwa akisumbuliwa toka mwaka gani?
Muda mrefu toka nimemuoa nadhani alikuwa anasumbua. Toka nimemuoa ndio alikuwa na matatizo yake.
Alikuwa na matatizo gani? Tatizo gani? Tatizo gani iliyokuwa inamsumbua?
Alikuwa anaumwa kila hospitali, kila vipimo nilivyopima wala hamna tatizo linaloonekana.
Tatizo linaonekana.
Ndio.
Na tatizo kubwa lilikuwa kwenye kizazi, amefanyiwa operation mara
Nishafanyia operation mara mbili na hivi sasa hivi nilikuwa natarajia tena kufanya operation nyingine ya tatu.
Operation nyingine ya tatu. Kwenye siku yake, siku zake anaenda damu nyingi sana.
Siku 7.
Siku 7 na damu nyingi.
Ndio. Nyingi. Ni mwaka jana ametoka kuzaa.
Ni nani yako huyu mama?
Ni mka mwanangu.
Ni mkamwana wako.
Ndio.
Huyu ni mwanao. Mwanao wa kwanza.
Ndio.
Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye familia yenu.
Haleluya. Asante baba, ubarikiwe nabii, ubarikiwe. Asante baba.
Ngoja hapo kwanza Mungu aendelee. Ana watoto ngapi? Watoto wawili.
Ndio.
Ngoja Mungu aendelee kumfanyia operation hapo. Hebu nendeni kakaeni.